Pongeze sana wananchi wa eneo hili la Kilimani, lakini mtaa huu wa Wisi kwa Ntisi oye! Wisi kwa Ntisi safi! Ofisi ya mtendaji oye! Ndugu wananchi na ndugu viongozi, kwa kweli haya ndiyo mapenzi ya Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya maeneo yetu. Viongozi walionitangulia wamezungumza mengi mazuri ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mpigeni makofi mengi sana mama yetu Dr. Samia oye! Ndugu wananchi na ndugu viongozi, nyinyi nyote ni mashuhuda kwa mambo makubwa yanayofanyika ndani ya wilaya hii ya Kondoa, lakini kwa mambo makubwa na mazuri yanayofanyika ndani ya halmashauri ya mji huu wa Kondoa. Leo hii Mwenge wa Uhuru umekuja kujionea mradi mkubwa wa ujenzi wa ofisi ya mtendaji wa eneo hili la Wisi kwa Ntisi. Kwa kweli ni jambo kubwa, ni jambo litakaloleta faraja na ni jambo ambalo litakaloleta upendo na kuhakikisha maendeleo yanaendelea kukua ndani ya eneo letu hili. Ofisi hii naamini itakuwa inatoa huduma mbalimbali. Sasa hivi mnafata huduma maeneo ya mbali sana, lakini leo hii imekuwa rahisi kupitia viongozi wetu wa halmashauri. Kwa kweli ndugu mkurugenzi, hongera sana, mpigieni makofi mengi sana. Ndugu mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani pamoja na baraza lao la madiwani ambalo anakaa yeye akiwa ni kama ni katibu wa baraza hilo la madiwani, wamekuwa wakishirikiana na madiwani wetu kuona jitihada mbalimbali wanazifanya za kuhakikisha nyinyi wananchi michango ambayo nyinyi wenyewe mnaikusanya na wao wanaongeza fedha taslim ili kuweza kuhakikisha tunamaliza mradi wetu huu. Na mimi naamini kupitia Mwenge wa Uhuru ambao umekuja hapa ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta, mradi huu muda sio mrefu utakamilika na wananchi mtaendelea kupata huduma. Ombi langu kwa wale ambao watatoa huduma katika eneo hili, wahakikishe wanatoa huduma zilizo sawa, huduma ambazo zitaendelea kumheshimisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, mimi niwatoe shaka kupitia Mwenge wetu wa Uhuru na mapenzi yaliyo na Daktari Samia Suluhu Hassan, huduma zitakazokuja kutolewa katika eneo hili zitafata taratibu zote, zitawajali wananchi wa eneo hili, zitahakikisha zile changamoto zenu zote zinaweza kutatuka na kuendeleza maisha yenu ya kila siku.